Mke wangu nataka nifanye nini?
Hujui cha kufanya? Yaani mimi sitaki uoe. Yaani hilo swala lako la kuoa sitaki kabisa kulisikia.
Mwanakombo, mke wangu.
Hey! Nimezaa miso mgumba. Niite Mama Zakia.
Kwani tuna tatizo gani na wakati tuko chumbani mtu na mumewe? Ni vipi?
Kwa hiyo ina maana tukiingia humu ndani majina ya watoto wetu yanaishia pale kizingitini.
Sio kweli hilo unalosema.
Una kazi ya kuendekeza tamaa kila siku.
Yaani kuoa ni tamaa, mke wangu?
Ndiyo ni tamaa. Kinachokufanya wewe hutaki kuoa mke mwingine ni nini kama sio tamaa tu? Ina maana mimi sikutoshelezi hapa? Wewe si umeoa binti mdogo damu changa ili kusudi uchangamshe damu. Kinachokufanya hutaki kuoa mke mwingine nini sasa? Sikiliza nikwambie mzee Tumbo. Umenioa mimi nikiwa binti mdogo kabisa, bado ngozi yangu inang'aa. Nimekutunzia usichana wangu, umekuja hapa umenizeesha, sasa hivi unataka kuoa mke mwingine.
Ndiyo ufahamu hivyo kwamba ng'ombe hazai kimaini. Odi odi.
Karibu.
Salamu alaikum. Binura, karibu.
Wa alaikum salam.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Uone umefika nyumbani.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba, vipi?
Salama.
Za hapa.
Mwanakombo.
Nzuri, karibu.
Asante sana.
Binurati.
Naam.
Huyu anaitwa Mwanakombo.
Nashukuru kumfahamu.
Na huyu ni mke wangu. Kwa kweli nampenda sana mke wangu. Na bahati nzuri naye ananipenda sana. Nikitembea njiani pia humsema. Kama kuna uwezekano wa kuweza kupasua hapa pa. Ukiangalia wamuona.
Swada.
Wewe nayo uishi vituko.
Na ni mama wa watoto wangu hawa watatu.
Mashaallah.
Huyo mkubwa anaitwa Zakia. Mke wangu huyu anaitwa Binurati
Oh, jina lake zuri, mashallah.
Asante.
au Mama Abduli.
Sawa, Mama Abduli, karibu.
Haya, shukrani.
Na huyu ndiye mke wangu mtarajiwa ambaye muda wowote nitamuoa.
Unasemaje?
Kama nilivyokuambia mke wangu mtarajiwa mwenzi wangu wa kumuoa.
Huyu. Huyu.
Ndiyo. Nadhani mtashirikiana vizuri sana.
Zitumba. Kwani hamjaongea kabla?
Tushamaliza, ni kisirani chake tu. Karibu, wewe uko nyumbani.
Basi Mwenyezi Mungu atamuondosha inshallah.
Ujione uko nyumbani. Amina, amina. Karibu.
Shoga yangu. Yule si Abduli yule. Au sie?
Abduli.
Wewe Abduli, hebu subiri. Njoo, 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 njoo baba. Niambie. Wewe Abduli, nataka hela yetu. Tena nataka hela yetu. Sasa hivi, yani hapa leo uondoke bila chetu. Tena tupe chetu. Sitaki habari nyeusi.
Sasa hiyo ndo salamu dada zangu.
Sasa hiyo vipi bwana, Abduli tumechoka bwana.
Kipi?
Kila siku wewe mtu mmoja tu. Hiyo vipi? Tupe hela yetu bwana.
Tutaka tu hela yetu. Yaani hapa leo uondoke. Leo uwe sawa ni shati. Yaani leo hata viatu hivi vivue leo. Yaani leo uondoki. Mwanaume mzima, nguo zenyewe za kuazima muone.
Kila siku tunakudai wewe.
Hey, yaani leo hapa sitaki msharo, umeona? Sitaki msharo. Hey, hapa mjini babu.
Bwana tupe hela zetu.
Tupatie chetu, hapo usilete mambo yako kiuni, umesikia eh? Tupe chetu.
Tupe hela yetu bwana. Hai vipi Abduli, mbona hivyo?
Sikiliza, nisikilize dadangu. Kwani mimi nimekataa kwamba nyinyi mnidai? Mimi nimekataa kwamba sina deni kwenu? Najua mnanidai. Najua napaswa kulipa deni yenu.
Ila kama najua kipi?
Kumbe unajua kwani utupe.
Ni wajibu wangu mimi kulilipa hilo deni mnaodaiwa. Sema mambo yangu hajakaa sawa.
Ah, bwana mimi nataka hela yangu.
Acha staki.
Wewe vua.
Tupe bwana hela zetu.
Yangu nyumba.
Wewe vipi? Vipi?
Sio hivyo.
Kwani vipi? Vipi? Wewe. Nakwambia Vua. Naona pia ni vua.
Subirini basi,
Tupe
Hela yetu bwana, tushachoka. Miezi mitatu tumekuachia mpaka leo hii Abduli. Bwana hivyo vipi?
Tunaadhirishana.
Lakini bwana
Jamani,
wewe vua wewe
hivyo.
wewe mwanamke, hebu ngoja.
vipi wewe?
Mama, hebu ngoja.
Sio hivyo bwana, twamdai,
Nini baba? Kuna mbele yangu vipi?
Mbona mnaleta mwadhara mchana
twamdai kila siku atupe hela yetu.
Huyu mwanaume
huu?
Hebu
suruali
Tupe
ngojeni.
huyu hajui chochote, mimi nataka hela yangu.
Sawa.
Ha, ndio.
Sawa.
Wanakudai kweli hapa?
Kabisa mzee wangu, wananidai. Mwezi mmoja.
Abduli muongo, miezi mitatu ninavyokuambia baba yetu atakutupa, aingia huko atoka na huko.
Twamdai. Kila siku atupiga
Akiniona pale nyumbani na vyombo akimbia na apita mlango mwingine. Sasa nataka hela yangu, nataka hela yangu.
Basi kizee, mimi hizo hela mama,
Nataka hela yangu. Sasa hivi.
hizo shilingi 10,000 leo nitatoa shilingi kweli.
Kweli. Hey, hapo mzee.
Alafu sababu hela yetu.
Ah, hey, asante mama.
Naomba nipeni siku hizi tatu.
Siku tatu bwana nyingi. Siku tatu bwana nyingi. Siku tatu bwana nyingi. Siku tatu nyingi mzee.
Tunataka hela yetu kwa sababu miezi mitatu tumemwachia Abduli.
Mimi nataka hela yangu.
Haya, nipeni siku
Makubaliano
kwangu mimi,
nitakupatia pesa mtoto.
sawa, nipate nini?
Pata wewe sasa.
Una
Ndio hakika, sina wasiwasi.
Baba, sikiliza na kuheshimu wewe.
Sababu yeye mwenyewe kila siku atusumbue wewe.
Umeona? Tena kuheshimu wewe. Hiyo siku ikifika kupata hela yangu mimi sitakuelewa.
Twaje mpaka huko tunataka hela yetu.
Bwana atalipa hata mimi mwenyewe.
Wewe jamani, bado hujalipa siku zote.
Nitalipa, mbona hujatoa hiyo kama wajua kulipa?
Bado hujalipa, bado hujalipa.
Mpaka kwenye kulipia na mzee.
Muone mla mzima tumesurayo, muone.
Toa kama uko nao ungetoa.
Chatenye kwa zima alichoniambia nini?
Basi basi bana,
Vipi choniambia? Muone.
basi mwacheni.
Muone muone.
Mpe utazidi.
Si muende sasa, si mshachukua eh?
Twende hilo ana haya.
Ndio hilo.
Muone
Kuja tupe hela yetu.
Mimi bwana niache.
mpea, muone mtu anazetu liona. Jicho kama siki.
Hoho.
Wasikia baba,
Hamna mzee.
pole sana. Nashukuru kukutana na wewe. Jambo hili lingekuletea kisirani kubwa.
Kwanza mzee wangu nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana. Mungu akubariki. Kwa ulilotenda leo sina cha kukulipa ila umeniondolea katika umetoa katika sehemu ambayo ningeathirika. Nakushukuru sana mzee wangu.
Usijali, wewe ni mwanangu na ni haki yangu kukugana.
Mwanangu, tafadhali kivipi?
Ndio.
Unaweza kunifahamisha?
Hauna taarifa yoyote kuhusu mimi?
Wewe ni nani? Taarifa kutoka kwa nani?
Wewe si ndo Abduli?
Ni mimi Abduli. Uko sahihi?
Sasa mimi ndio natarajia kufunga ndoa na
Unasemaje?
mimi ndiye mtarajiwa wa ndoa ya mama yako.
Eh? Haya baba, nasikia atakupela yote atupe.
Nisikilize mzee wangu. Tena naomba unisikilize kwa makini sana. Usilifanye kama mtoto wa panya kutegeshea kipande cha mkate katika mtego ili umnate kama ulivyonasa wengine. Mimi sinunuliki. Sinunuliki kwa taarifa yako. Alafu sikubaliani na wala sifurahii na kamwe sitofurahia wala kukubaliana na suala la wewe kumuoa mama yangu tena kwa sherehe. Labda nikuulize swali moja mzee, wewe ni baba yake na Perusa? Wewe ni baba yake na Najuta? Hali kadhalika wewe si baba yangu. Hao wanaume watatu, mmoja ndo alipaswa kuwa mwanaume halali wa mama yangu, lakini sio wewe, na sio katika umri huo tena ufanye na sherehe. Hilo swala mimi hata ashuke malaika wa Mungu siwezi kulikubali hilo swala.
Sasa baba, hiyo hela yetu maana tusielewe.
Samahani, naomba usinitafute mtoto tena, niheshimu, naomba uniheshimu. Tizame vile sura zao.
Najita, umeomba picha, umeomba hela? Hiyo picha tu. Ungeomba hela ingekuwaje?
Kabila gani kwani?
Alwatan walhumhum.
Na bado ataisoma namba. Muda bado.
Oh, mwenzangu.
Halo.
Tukamwagiwa makoko.
Halo hilo.
Mama.
Mbona nina kazi?
Unavyopendeza. Baba, kazi unayo.
Mashallah. Mashallah.
Baba, umeona? Mbona ulivyopendezana?
Mamangu.
Hongera sana, nafurahi sana.
Asante, asante sana.
Sana.
Nyingine, nisikilizeni wanangu. Sisi ni wanawake. Unanielewa? Alafu na huyu niliomuingilia pia vile vile ni mwanamke.
Ndio.
Kwa hiyo sidhani kama yeye atajihisi kwamba na furaha, kwa sababu mimi tayari nimeshaingia kwenye nyumba.
Ila mama, nikwambie kitu.
Umeelewa?
Huyu ni mtoto mdogo tu kwako. Japo umemkuta, lakini asikuzidi. Sawa? Sisi tuko pamoja na wewe, sisi wanawake wenzako. Yaani huwa la sikusumbue.
Sawa, nashukuru kwa hilo, lakini pia ni lazima na yeye mheshimu kama
Tutafikiria.
mume wangu. Sio kuingia kwangu mimi ikawa mapenzi yanakuwa yako upande mmoja.
Ndio.
Lazima mizani iwe iko sawa sawa, japo yeye mwenyewe hataki, unanielewa?
Sawa. Kweli.
Lakini sasa tayari ushafanya mathna, itabidi akubali.
Kama ulivyosema tumeruhusiwa kufanya basi. Mimi nasema hivi, nitafanya uadilifu. Mezani yangu iende hapa hivi, ikitulia ni hapa. Insha Allah Mwenyezi Mungu atanijalia insha Allah.
Tena. Hi.
Mwenzangu, jana niliona zile vipicha picha pale nikajua mmeishobo nyumba ya mwanamke mwenzenu kwa sababu safi. Kumbe ndo unataka kusema ndo umeshaolewa.
Ndio dada, nilikuwa nishaolewa. Shikamoo.
Hebu mimi usinizeeshe mwana mwenzio. Sina shida ya shikamoo yako. Mimi ndo kukuamkia wewe. Wewe uniamkie mimi ndo mganga wako alivyokuambia hivyo. Kwa taarifa yako mimi sirogeki, mimi ndo mwanakombo. Nikwambie hivyo. Kama ulimroga huyo mzee tumbo asojielewa, ukamroga akakuoa, lakini mimi huwezi kuniroga hata siku hii moja. Huu ni mti mkavu uchimbwi dawa. Halafu hivi wewe mwenzetu huna ndugu eh? Angalau ndugu wa kuchangia changia. Eh? Umeolewa mama, sijasikia kijamvi. Tara nikashtuka mwenzangu kaolewa kwa vishindo. Sijasikia kigodoro, sijasikia msanja, sijasikia hata kigoma cha Uruguay. Basi hata dufu tu la hapo nani msikitini tu hapo kwa wanafunzi ukachukua 50,000 kakushinda. Au mwenzangu umeolewa ndoa ya mkeka.
Najua mjinga hawezi kuelewa. Mimi nimeolewa ndoa na nimetolewa mahari. Usiwe na uzee huu kwamba mimi silipi. Ndio maana mzee Tumbo akaja akanifuata akanioa. Sidhani kama ulikuwa unamridhisha ambavyo humpi, mimi ndo nilikuwa nampa.
Ambao nimeolewa, mzee Tumbo kaja kumtolea mahari. Mzee Tumbo kutolea mahari wewe. Kwa pesa gani alokuwa nayo? Wewe ni wale wa kuokota okota, umeokota umekuja hapa na kwa uchai wako umemroga mpaka ukaja akakuoa. Sasa kwa taarifa yako nikwambie, mimi ndo mwanakombo. Yaani ulipoingia ujue umeingia ndani ya shimo la moto. Upo tena, nakwambiaje, jiandae. Yaani ukitaka kuishi na mimi mwanakombo unatakiwa ujipange.
Nisikilize. Yale mashamshamu mzee kanikabili hadi kakamka saa 12 alfajiri. Nalo
Astagfiru. Hasbunallah wa ni'mal wakili. Ha! Bibi wako ni mkeka. Tubu, tubu, rudi kwa Mola wako. Usishindane na vijana. Mimi ndo mwanakombo. Nitizame vizuri kwanza. Nitizame vizuri mtoto wa kike. Unakaa unataka kushindana na mimi? Kwa taarifa yako nikwambie, wewe si wa kuumba, si wa kuumbua, na ukitaka kushindana na mwanakombo uji.
naona una jipya, nimekuweza.
Hello sweetheart.
Sweetheart wako ni nani?
Si wewe hapa. Mke wangu.
Sweetheart wako ni huyo chumba cha pili uko, sio mimi. Usinipake shombo.
Ah.
Hicho kisirani ni cha nini? Hicho kisirani kinaongea wapi?
Hivi mzee Tumbo, unanichukuliaje mimi?
Mimi nakuchukulia kama mke wangu, mzazi mwenzangu, na ninakupenda sana.
Hey, yani ingekuwa mimi unanipenda, ungeenda kuniolea mwanamke? Ungeenda kuoa mwanamke mwingine?
Mama Zakia. Hivi hilo swala la kuoa sisi tulishazungumza mimi na wewe na tukalimaliza.
Hivi alafu unadhani watu watanichukuliaje mimi? Unadhani watu wataongea nini mimi? Kwamba umeniacha mimi umeenda kuoa mtu mzima ili kusudi nionekane mimi sina maana, sina thamani, si ndio?
Kabla sijakuoa watu walizungumza, na nimekuoa wakazungumza, na huyu kabla sijamuoa walizungumza, na mpaka sasa hivi wanazungumza. Kwa kuwa hatuwezi kuwazuia kuzungumza wanachokiwaza, waache wazungumze, tujue maisha yangu mimi na wewe mke wangu.
Ndio kwa hiyo ukaniolea mtu mzima?
Si hivyo kabisa mke wangu. Kuna wakati moyo huchagua kitu ambacho watu wengine wanakiona hakina maana. Sasa kaa tupange utaratibu wa zamu.
Habari ya zamu, mimi sina shida ya zamu. Hata ukiwezekana lala kila siku kwa huyo mke mdogo. Mimi sina shida unipangie zamu.
Nikilala kwake tu nitakuwa sikukutendea haki. Na dini yetu imeelekeza namna ya kuishi na wake zaidi ya mmoja.
Mimi nipo kwa ajili ya kuita gari ya wagonjwa mtakapovunjika. Vizee viwili vilokutana wenyewe.
Naomba nitakapumzike, utakapokuwa sawa tutazungumza.
Mimi sina usawa, yani ndo nimeshamaliza.
Kaobi.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Zakia.
Zakia nani?
Tumbo.
Sikia Zakia, siku nyingine ukirudi shule usiniite bibi, niite mamdogo, sawa? Haya, mtoto mzuri.
Wewe Zakia, kila siku ukija mwamkie shikamoo bibi. Umenisikia? Anaenda kavua nguo za shule. Haya, wewe na umama mdogo wapi kwa wapi, maskini ya Mungu, na utu uzima wako uliokuwa nao. Mtoto kakupa cheo. Cheo bibi ndo hazi yako, maskini ya Mungu. Haya, huo umama mdogo kwa unduguvu tuliokuwa nao.
Ndoa ndio iliyohalalisha mimi hapa Zakia niite mimi mdogo kwa sababu nimeolewa na babake.
Sasa kama ndoa imehalalisha, umri unakataa. Umri unataka huyo kwa mke wewe bibi yake.
Sasa ina maana unakataa sheria ya ndoa.
Sikiliza nikwambie, tuko mahakamani. Sijisikii leo. Unajua sijisikii. Nadhani unanijua mwenyewe, naomba uniache, usinitibue. Usinitibue wewe. Endelea kumuita bibi, wewe ni bibi tu na utabaki kuwa bibi. Unalazimisha ujana na wakati wewe mwenyewe umeshazeeka.
Sasa kama hutaki mimi niite mama mdogo na hii ndoa huitaki, basi waite mashehe waje wapige vinubi ndoa waikatishe.
Kwani mimi wachekesha kweli wewe. Mimi ndo nilokuoa mpaka nikatishe hebu mie. Nimekwambia ukavue nguo Zakia.
Madhila.
Nani?
Mimi
Ehe, unasemaje?
naomba tuzungumze,
Ongea na kusikiliza.
naomba tuingie ndani tukazungumze vizuri.
Ni mazungumzo gani ambayo huwezi kuongea hapa mpaka uingie chumbani kwangu?
Kwani umesahau kwamba mimi ni mume wako?
Kwa kipi? Hivyo vyala vyako unavyoniachia ili kusudi niwapikie wanao, ndio nadhani mimi bado ni mke wako?
Ndio maana nakwambia tuingie ndani tukazungumze vizuri.
Sikiliza mzee Tumbo, nikwambie. Usinipotezee muda wangu wa kulala mapema, nikose baraka zangu mimi kwa ajili ya maneno yako yasiokuwa na maana yoyote.
Mwanakombo, Ndoa yetu haijavunjika na ndoa inalindwa na matendo. Usinifanyie vibaya mke wangu nikakuchukia bure. Hivi unajua kwamba ninakupenda kiasi gani?
Ai, nafahamu unanipenda 0.0%.
Hapana, nakupenda sana mke wangu.
Mapenzi umeacha huko kwa bikizee wako. Naomba usinipake chombo.
Hapana mke wangu, naomba nipe nafasi usiku wa leo.
Usiku wa leo, nikupe usiku wa leo upeleke wapi wewe? Hebu nitolee ngonjera zako.
Mwanakombo. Mwanakombo. Mwanakombo mke wangu. Mwanakombo. Mama Zakia. Ah.
Nenda bora kamsubiri mzee mwenzio huko mpigiane hadithi za sungura na fisi.
Unajua huu mwezi wa tatu sijapata joto lako wewe.
Kwa hiyo huko kama ungekuwa unapata baridi si ungekuwa umeganda wewe kama barafu. Joto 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 joto. Kwani wewe kifaranga cha kuku mpaka utake joto?
Haistahili unifanyie hayo mke wangu.
Bwana hebu nitokee, mimi nataka kulala.
Mimi leo sitaswalia hapa. Nitaswalia msikiti mkubwa wa Ijumaa. Kwa hiyo ifikapo saa 6 hapa barabara mimi nitaanza kuondoka.
Kwa hiyo ndo unaniaga au unanijulisha tu yani nijue?
Hapa nakuaga wewe si mke wangu bwana.
Sasa hapo kuna neno kuaga.
Eh? Wataka mfanyeje?
Wow. Nimeharibu kikao chenu eh?
Hapana mke wangu. Hii ni kawaida tu. Tuko kwenye kikao cha kawaida.
Haya.
Leo umependeza.
Asante mume wangu.
Yaani imeshinda ile siku ya ndoa nilipokuoa. Haya, mbona ghafla hivyo?
Kama jana nilivyokuzungumzia kwamba siku za harusi tayari zishafika kikomo. Sasa biashara zangu nazo kule hazina mtu wa kusimamia. Kwa hiyo inabidi leo ndio nitoke niende kwenye biashara zangu nikaziangalie. Na hii likizo ya ndoa mume wangu isije ikanitia uvivu nikazidi kuzembea. Sawa? Una jingine?
Yaani hivyo ulivyo. Natamani nikuambie turudi ndani twende tukaagane.
Mume wangu usijali. Mimi ni mkeo tena wa ndoa wa halali. Ukinitaka kiangazi, masika, mvua za rasharasha, za vuli, za radi na za umwemwe ule unaomweka. Twende mwangu ukanikumbatie kama kitoto cha ndege.
Umenena kweli. Haya.
Twende mwangu. Nakusubiri mwangu.
Hatangulia naja.
Ah.
Embo kaa hapa. Unaenda wapi mtu mzima wewe unakosa aibu? Hivyo mtu mzima kwa nini unapenda kuniona mimi naongea?
Nimezuiwa.
Uendi kokote.
Huu ni kwamba yule ana haki kwangu yule.
Aki kwa mimi sina haki. Wewe tangu mimi hapa umlete huyo karagosi wako hata siku moja kukaa kunisifia, ina maana mimi ni mbaya? Ni mbaya mimi? Ina maana mimi sijapendeza leo?
Au maneno ya mkosaji mke wangu. Mimi nimekaa hapa kwa sababu wewe ni mke wangu pia nakupenda.
Sasa kama ni mkosaji tunakosa wote. Yeye au wewe tunabakia hapa hapo wote hapo tuangaliane.
Ah, mke wangu. Vipi chakula tayari?
Hivi wewe mzee, kwa nini unapenda mimi sana niongee? Unapenda kila siku kuniongelesha ongelesha tu hata kama sijisikii mwenyewe kuongea.
Hivi wewe humu ndani unataka tukae kama mabubu humu ndani nisikuulize lolote? Na wewe mke wangu.
Sikiliza nikwambie. Chakula mimi kwangu huku kitaka, ndio maana ukaoa mke wa pili mzee mwenzio. Sasa yule mzee wako yule ndio umuulize chakula kiko wapi. Mimi Unitue tena, unitue kabisa.
Mimi nina haki moja kwa moja kukuuliza chakula wewe.
Kama nani?
Kama mumeo mimi.
Hey, sikiliza nikwambie mzee Tumbo, tena unisikilize kwa makini sana. Uke na mume na mapenzi tulifanyiana hapo mwanzo, lakini sio sasa hivi. Nakuchukia kuliko unavyojifikiria yani. Siwezi kukuandalia chakula mtu ambaye hata katika nafsi yangu sitaki hata kumuona nikuandalie wewe. Tena ukiniona naomba uniangalie kama vile umeona moto. Sitaki kabisa.